Kesho amini hichi ninachokwambia, Mazembe sawa, ni mwanafunzi wetu kwa hizi siku za karibuni, mimi miaka ya karibuni kawa anakuja mara kwa mara kujifunza kwetu namna gani ya kuendesha ile Mazembe. Ndio ulijue hilo. Sasa yule kaja akakutana na timu ambayo imeshakaa kwenye mstari. Umeelewa? Yale mauchawi chawi yote watu waisha ya sengua. Yamefanyika maombi pale ya nguvu. Sasa hivi wewe mwenyewe unaona Prince Dube, Mzize atakuwepo pale. Umeelewa vizuri? Ndio maana nakwambia ataingia na double striker. Na kocha mfumo wake walimu wale watoto waisha upokea. Hakuna goli lolote linaloingia ambalo Yanga anafunga kwamba pasi zimepigwa mtu katembea na mpira mara mbili. Inagongwa moja, inagongwa moja paka golini ni moja. Hiyo ndio maana ya gusa achia.
Twende kwao. Lakini katika timu ambayo imepitia misukosuko msimu huu, huwezi kuiacha TP Englebert Mazembe. Yani ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka mechi iliyopita uliweza kupata suluhu kwake, lakini ukiangalia ni kikosi ambacho ukilinganisha na kikosi chako cha Young Africans ni kikosi ambacho wewe umesheheni kwa watu wengi ambao ni wazuri kuanzia nyuma mpaka mbele. Alikuzidi wapi au ni kitu gani zaidi ambacho wewe ungependa kumshauri kocha Ramovic aweze kukiongezea ili aweze kumwepuka kupoteza katika mechi ya kesho?
Yaani kwa timu zetu za Afrika, sawa, hata iwe Mashujaa akiwa kwake kuja kuchukua ushindi ni ngumu sana kwa timu za Afrika, kwa sababu kuna mambo mengi mtu akiwa kwake anafanya. Kwa hiyo pale kwa mimi kwanza naisifu sana Yanga hata kwenda kuchukua draw pale. Mwaka jana tulienda tukachukua point, akaja huku tukachukua point. Kwa sisi Mazembe wala hata tumfikirie. Sisi tunamfikiria Al Hilal na tunamwombea endelee kushinda mechi zake.
Na MC Alger
kuwa yetu. Yule sisi hatumwazii sana.
Unasemaje umwazie MC Alger, lakini ukiangalia yeye ndo anashika pale nafasi ya pili. Na maana yule akiendelea kushinda akampiga Al Hilal mechi yake ya marudio, wewe kupita katika kundi ni swala litakuwa gumu sana.
Hana uwezo, na ndio maana nakwambia hana uwezo wa kwenda kuchukua nani point kwa Ibenge. Umeelewa vizuri? Yaani yule hana uwezo wa kuchukua point kwa Ibenge, kagongwa kwake. Akachukue kwa Ibenge. Na Ibenge hiyo mechi ndo anamaliza kazi. Ina maana yeye hizi mechi mimi mechi ya mimi na Ibenge yeye ana relax tu, na nategemea kwenda kukutana na kikosi hata cha kawaida sana. Ndio maana nakwambia mimi namwombea yule ashinde mechi yake hiyo ya hao Arabu.
Mwana Simba ukiangalia anasema kwamba eti Ibenge ana uwezo wa kumfunga Mwarabu ndani nje. Hilo swala kwako unalionaje? Kwa kuwa ukiangalia MC Alger akipoteza inaendelea kuwa nafasi kwa Young Africans, na akishinda Yanga anaendelea kuwa katika nafasi ngumu. Je, unahisi MC Alger anaweza akapoteza mechi?
Kwa sababu MC Alger si yuko nyumbani, itakuwa sio rahisi kupoteza mechi, kwa sababu ni mechi ambayo yeye ndio inamsababisha aonekane anaendelea au aendelei. Kwa hiyo ni vigumu sana Ibenge kushinda ile mechi kwa sababu tayari yuko ugenini. Ingapo mechi ya kwanza alishinda, lakini naamini hiyo mechi atafungwa kwa aina yoyote, kwa jinsi ninavyowajua Waarabu. Itakuwa sio rahisi.
Unamuona Young Africans akivuka kutoka makundi?
Labda tubadilishane, yeye aende kwenye shirikisho, Simba aje kwenye klabu bingwa.
Kwa nini sasa aende kwenye shirikisho na wewe?
Ndiko alikozoea kwenye shirikisho.
Kwa hiyo klabu bingwa sio level zake.
Yaani yeye anatakiwa atupe hii pointi moja sisi tumpe zile pointi sita akacheze kule, anaweza akapita. Sisi kichukua hii moja kwa sababu huku sisi ndio tulikozoea. Huku tulikoenda sisi hatujazoea.
Kwa hiyo kama hamjapazoea ina maana ni parahisi au ni pagumu zaidi?
Ni parahisi.
Kwa hiyo una uhakika kabisa msimu huu shirikisho ni ya kwenu
mpaka finali.
Eti ni kweli shirikisho ni moja kwa moja ni ya Simba Sports Club?
Nitahamia Simba.
Utahamia Simba? Kwa nini uhamie Simba? Na kwani ikichukua ubingwa sio kwamba ni timu?
Blaza, wewe unaona kuna timu pale ya kufika finali?
Hamna timu. Hamna timu ya kufika finali.
Hakuna. Kisoka kabisa tukisema tuchambue soka jinsi lilivyo, hakuna timu ya kufika finali nani. Hata hiyo nusu tu. Kama ni mwaka robo atafika robo atarudi hapa. Umeelewa vizuri? Yale aliyofanya Young African huko huko kwenye ligi yao ya kuku waliko. Sawa? Hawawezi kuyafanya. Sio, elewa vizuri. Huku sasa watakaa wanapenda sisi hii point moja ndio sababu ile itakayotufanya sasa. Kwanza Alakamu inashangaa hata pressure anaipata wapi?
Hii pointi moja ndio itasababisha uwanja ujae. Hii pointi moja hii ndio itasababisha wanayanga waende uwanjani. Sio unaelewa vizuri? Kwa sababu tuna hasira na sasa hivi timu imekaa kwenye mfumo.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.